Oi, mambo vipi, ni aje? Kama kawa. Kama ambavyo tulikuahidi kwamba sisi tunapita kila kona, kila chocho, kila kitaa tukitafuta vipaji, na leo tuko Lukole High School, ni wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera, Tanzania. Nipo na washikaji ambao wao wanafanya sanaa. Wanafanya sanaa gani? Ngoja niende kwao moja kwa moja. Ni aje?
Safi, poa.
Kama kawa.
Kama kawa kawaida.
Nani?
Kwa jina naitwa Faridi.
Unyama.
Ya unyama sana kabisa.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi sana.
Bwana Faridi, wewe ni msanii wa sanaa gani ambayo unafanya?
Ya, mimi nafanya mziki wa Bongofreva. Pia naweza kufanya hip hop. Pia naweza kufanya trap, zuku style.
Sasa mimi nataka kidogo nipe kwenye hip hop hapo, yani kidogo tu afu nakukatisha tunaendelea kwa sababu muda hautoshi.
Ya, sema basically niko specific kwenye Bongofreva, kwenye hip hop so kivile zaidi.
Nipe kionjo sasa.
Bongofreva. Ya. Oh, mawingu yanazama na kuinuka, utazani shamba lenye matuta, na mka natazama najikunguta, maangaiko yote ya kutafuta, usiku na mchana mimi nateseka.
Inatosha, inatosha. Wewe hapa upo kidato cha ngapi?
Ya, mimi niko kidato cha sita mchepuo wa HGK.
Ndio unaondoka hivi.
Ya, ndo naondoka but naumia sana pia. Hii ni mojawapo ya changamoto tunazozipitia kama sisi hapa.
Bana, labda pengine katika sanaa yako umeshafanya recording ya nyimbo zozote?
Ya, nimeshafanya recording.
Ngapi?
Nimeshafanya recording ya nyimbo kama mbili hivi.
Ambazo labda zinapatikana kwenye platform?
Ya, inapatikana YouTube, Vidmate, platform zote, kutoa platform baadhi tu.
Okay, na pengine labda ukiangalia mwitikio wa views huko kwenye YouTube zikoje?
Ya, kwa siwezi kudanganya, of course ni changamoto kwa sababu ukiangalia ni wasanii ambao bado hatujajulikana. Kwa hiyo ni vigumu kwenye platform kama hizo, changamoto wa viewers ni changamoto kubwa sana. You know?
Sasa leo kupitia Simamia TV tunakupa nafasi ya kuibrand kabisa chaneli yako ambayo unaweka nyimbo zako hizo.
Ya, of course channel tunafanya kazi watu wawili kama group.
Na huyu jamaa
Mimi na msanii mwenzangu, ya. Tunafanya kazi kama group, kwa hiyo tuna channel moja inayojulikana Badu Tigers.
itwaje? Badu Tigers.
Ya.
Spelling?
B A D U T I G E R.
Bwana, kumbe nyinyi ni crew. Ngoja nisogee kwa mwana hapa, ni aje?
Fresh.
Kama kawa.
Safi sana.
Unyama, unyama kama wote.
Yeah. Yes.
Jina
Naitwa Sadati.
Sadati.
Yeah.
Bwana, ndo jina lako au AKA?
Jina lakini jina la usanii naitwa Badu Tiger.
Badu Tiger. Ya bwana.
Spazo.
Okay. Hizo ngoma mbili umefanya kwa kushirikiana au kila mmoja na ngoma zake?
Tufanya kwa kushirikiana.
Okay, na pengine labda matarajio yenu ni yapi kwenye sanaa ya muziki?
Kiujumla, yani sisi kama sisi dream zetu ni kwamba tufike mbali. Kama unavyoona wasanii wakubwa, ndo tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika hilo.
Unaona wasanii wengi sasa hivi wanatoboa kupitia kiki, na nyinyi tutarajie kiki mtazianzisha hivi karibuni?
Unajua kila mtu yani tasnia imegawanyika kwa vitu mbalimbali, na ukiangalia yani tunaweza tukafanya, lakini sasa ukiangalia sasa hivi sanaa ya sasa hivi watu wanaangalia fact na content ya kazi unayoifanya. Kama unavyoona kama wakina Kontawa juzi wametoka. Kwa ukifanya kitu kizuri watu wanakipokea, alafu kinaenda kinasogea mbele.
Mnamaliza form 6, labda tunatarajia kuona kwenye chuo cha sanaa au inakuwaje?
Sasa tasnia zina yani ukizungumzia kama combination, mimi na huyu tunatofautiana. Huyu anasoma HGK, mimi nasoma CBG. Unaona?
Science.
Lakini sasa ukizungumzia mambo kwa mfano tuseme mambo ya kusoma sanaa. Of course kama mimi nataka nisome mambo ya information technology, mambo ya IT. Kwa hiyo kutokana na hiyo course nataka inisaidie kwenye mambo ya kimuziki. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Bwana, poa sana, unyama mwingi. Naamini kwamba mmeshatambulisha chaneli yenu nini ambayo mmeweka ngoma zenu. Muda hautoshi. Tungeongea mengi sana lakini acha tuishie hapa, au si?
Ndio, nashukuru sana kiukweli, nimekuwa very surprised. Sijawahi kuona kitu kama hichi. Nimefurahi sana pia, namshukuru sana Wamiex. Wamiex ndio amefanya mpaka mimi hapa nikaonekana na msanii mwenzangu. Of course tunawashukuru sana na tunaombea pia na nyie mtufikishe katika sehemu fulani, level fulani kutokana na channel yenu.
Na tunawakaribisha pia ofisini Simamia TV Kabanga. Naamini kutoka hapa Lukole mpaka Kabanga distance sio kubwa sana, lakini mtazamaji, unaweza kuwa unasikia visauti fulani hivi huku nyuma. Kulikuwa kuna mechi ambayo ilikuwa inaendelea hapa kati ya Lukole na Kabanga Sekondari. Nikawakuta wana, nikaona nisiwache hivi hivi, Nipige nao interview kali kama hivi, na wameweza kujiintroduce kitu gani wanafanya. Ni kazi yako wewe sasa kwenda kwenye YouTube channel yao kuweza kuangalia zile kazi ambazo wanazifanya.